Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Vijana wameiomba serikali kusimamia kwa vitendo sasa sheria ya utekelezaji wa kutenga asilimia 10 za mapato ngazi ya halmashauri kwa ajili tu ya kuwezesha vijana katika uzalishaji mali, na ikiwa ni pamoja na kutenga maeneo pia ya ardhi kwa vikundi maalum kwa ajili ya kilimo. Alichokifanya Hababe Mohamed ameandaa taarifa inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Takwimu zinaeleza kuwa asilimia 67.1 ndio nguvu kazi ya vijana nchini, huku asilimia 11.7 ikiwa ni sehemu ya vijana wasio na ajira rasmi. Hali hiyo inapelekea vijana zaidi ya 200 kutoka kanda ya kaskazini kukutana kwa siku mbili jijini Arusha na kujadili fursa na changamoto zilizopo katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo. Stefano Mgani ni kijana mtaalamu wa masuala ya uchumi, anaelezea sehemu ya maazimio ya jopo la vijana hao.
Serikali za vijiji watenge ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Katika zoezi hili vijiji vinatakiwa kubaini maeneo ya kuwapa vijana ili waweze kufanya shughuli za kilimo.
Vijana wengi wamekuwa wakishindwa kufikia malengo katika kilimo, ambapo wataalamu wanaeleza kuwa asilimia kubwa ya wakulima hawafanyi tafiti masokoni ndipo waingie shambani, suala linalotajwa kuzorotesha juhudi za mkulima.
Tulivyofanya utafiti wa soko, tulienda na wakulima bega kwa bega sokoni, tukaona je, tunapozalisha wakulima lazima tujue kwanza, je, yule mhitaji wa sokoni anapenda nini?
Na hii ndio kauli ya serikali kuhusu vijana nchini, kama anavyobainisha katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kitwega wakati akiahirisha kongamano hilo.
Ulivyoingia sivyo ambavyo utatoka hapa, na ninaamini kila mmoja hata kama hakusikiliza maneno yote, basi hata hili la mwisho la kuanzia sokoni kurudi shambani, basi atakuwa amelisikia vizuri.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo wakaelezea mitazamo yao.
Yaani unalima una sehemu ya kwenda kuuzia, tunalima tunalishia ng'ombe. Lakini baada ya Tanshep tukapewa elimu ya utafiti wa masoko.
Kupitia hotuba hii ya leo nimeweza kujifunza, na ninasema kwa yote ambayo tumejifunza tukashare na wengine na vijana wengine na marafiki wengine.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, sekta hiyo inatajwa kuchangia zaidi ya asilimia 28.2 ya pato la taifa, huku nguvu kazi kubwa ikitoka kwa vijana.
Kinachofuata sasa ni Viwanjani pamoja na Jacob Mbuya. Asante kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi. Ukikosolewa, jua kwamba una uwezo wa kujenga hoja.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.